5 mwezi wa 10 2024. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Sitakuja Kusahau, nikiwa nimetembelea kijiji kimoja cha Mlezi na katika familia yenye historia nzuri na yenye kufundisha na yenye kusisimua, ukiwa na mimi mtangazaji wako Heliet Emmanuel katika channel yetu ya Mbegu TV Online. Karibu sana, usisahau nikiwa nimependezeshwa na Health Boutique na nyuma ya kamera yangu kuna Mohamed Mbegu. Hapa mbele yenu nipo na mgeni, japo mimi ni mgeni lakini kwenu watazamaji ndio mgeni. Karibu, atajitambulisha, ataongea, kwa hiyo tutakuwa pamoja naye. Karibu. Karibu kaka.
Bwana ndugu mwandishi, mimi kwa majina naitwa Boniface Jackson, ni mmoja katika familia ambayo imebahatika kupata watoto watatu.
Sawa.
Ndio, karibu sana. Mimi ni mmoja wapo, lakini kuna ndugu zangu wengine wawili, mwingine na Mdudu. Njoo, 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 njoo.
Ndugu watazamaji, kama mnavyoona familia yetu hapa imeongezeka. Nimesikia akiitwa lakini ni vizuri aje akajitambulisha mwenyewe. Karibu kaka.
Kwa majina naitwa Kobe Jackson aka Mdudu, na mimi ndo kijana mwenye elimu kwenye hii familia.
Karibu sana Mdudu, nimefurahi kukufahamu.
Asante sana.
Karibu. Asante ndugu zangu watazamaji, kwa hiyo tutaendelea hapa kama unavyotuona katika stori yetu. Karibu, stori nzuri ambayo italeta mafundisho mazuri. Karibu kaka.
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa katika hili inanikumbusha sana stori moja ambayo inahusu familia yetu. Tarehe 15 Aprili ni tarehe ambayo nakumbuka kuzaliwa kwangu.
Kuzaliwa kwako tena na majonzi tena.
Yeah, kwa sababu Aprili 15.
Nini tunaitana uchochoroni? Nini sasa?
Shida yako ndo hiyo tu.
Nini sasa?
Ngoja kwanza na wewe. Unakuwa na haraka.
Ndio, ndio maana nimekuja.
Umeona mama na kaka?
Ona sasa maswali yako. Tulikuwepo wote kabisa tunaona, afu tena unaniuliza mimi.
Mbuzi kala mkeka.
Mbuzi kala mkeka?
Unakumbuka Aprili 15?
Ndiyo nakumbuka. Sasa unasemaje?
Sasa sikia, mimi ndo master plan. Nifuate.
Umetisha.
Nifuate.
Mama.
Mama.
Ndiyo wanangu.
Mama.
Abe. Nipo huku.
Mama mchanga na.
Shikamoo mama.
Ndio kila siku nawaambia mihamishe ya mtaki.
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Naona uko busy na kazi yako.
Niko namwagilia miti yangu.
Naona.
Mama sikia.
Ehe.
Mchongo wenu umeshabuma.
Mchongo gani tena?
Mama wewe sio mwasilika. Acha kujizima dada. Mama hujaasilika.
Nyie hayo mmeyatoa wapi?
Samahani kesi. Mama tuliwaona.
Mbuzi kala mkeka.
Boni. Boni mwanangu. Uko wapi? Njoo basi baba, anataka kuzungumza na wewe.
Mamangu.
Naam mwanangu.
Ndiyo mama.
Sasa mwanangu,
Ndiyo.
umeamkaje?
Nimeamka salama.
Mzima kabisa wa afya.
Niko vizuri tu mamangu.
Ndugu zako?
Hawajambo.
Mhm. Sasa Boni mwanangu,
Ndio.
hivi unawaangaliaje hawa wadogo zako?
Ah, mama anaona mimi kama wadogo zangu.
Unawaangalia kwa jicho gani?
Kwani unataka kumaanisha nini mama?
Yaani ukuaji wao, wanakuwa mwili na akili au wanakuwa mwili akili inabaki pale pale?
Bado sijakuelewa mama wangu.
Hivi ushawahi kuwapa labda taarifa yoyote ile ambayo unaona wewe kwako ina uzito ukaangalia wanaipokeaje? Mhm. Sawa babangu. Unajua mwisho wa siku haya ni maisha. Na hapa duniani tunapita.
Ndio.
Tunapita nikiwa namaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anajua muda na saa ya kuondoka. Sisi hapa ni wapitaji. Sasa nataka nikupe mtihani kidogo. Nataka uende ukazungumze na hawa ndugu zako wawili. Uende ukawaambie mimi ni mwathirika. Tena mwathirika wa ukimwi.
Mama, umeathirika?
Ndiyo, si mchongo tu mwanangu. Nataka yani kujua watapokea vipi.
Oh, okay mama. Pointi yako kubwa ni ipi mama?
Yaani wewe ukishawapatia hiyo taarifa unaangalia mapokezi yao. Watapokea vipi? Ukishaona mapokezi yao, basi tutajua kama wanakuwa mwili na akili au wanakuwa mwili tu akili inabaki pale pale, kila siku wanabaki kuwa watoto.
Okay, nimekuelewa mama.
Mzingatie mdudu, maana mdudu ndo mtukutu na mkorofi sana.
Ondoa shaka mama. Mimi huyu na mudu mamangu.
Sawa.
Hata usiwe na wasiwasi.
Sawa baba. Ni hilo tu ndo nilikuwa nataka tuongee.
Haina shida mamangu.
Haya.
Wadogo zangu nimekuiteni hapa. Mimi kuna kitu nataka tuzungumze.
Ndio.
Nafikiri hakuna asiyetambua juu ya amani na upendo iliyotawala katika familia yetu.
Unalijua hilo?
Lakini kama mlivyoona, baada ya kutoka hapa na mama kwenda hospitali,
Mhm.
majibu ya daktari yalikuwa kama ifuatavyo. Kiukweli kabisa nasikitika kusema kwamba mama amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wewe. We.
Kaka, unaongea hivyo kweli?
Hivyo ndio ilivyothibitika kutoka kwa daktari.
Kaka, mimi mamangu anaumwa.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, huu sio wakati sahihi wa kuanza kusikitika na kutoa machozi, isipokuwa tunataka kuangalia namna sahihi ya kuweza kulinda afya ya mama yetu.
Sasa kaka, vipi swala la mbaazi?
Ndiyo mdogo wangu, wewe ushaanza ujinga wako. Ushaanza ujinga wako.
Sasa nimeanza ujinga gani baba? Kuuliza kosa baba, kuuliza kosa. Ah.
Kila siku nakuelekezaga mdogo wangu.
Ah, shida yako unakuwaga mkali, unaona dada? Mimi nakwambiaga siku zote huyu mkali mkali tu muone.
Yote ya yote, kinachohitajika hapa ni kuangalia namna ya kulinda afya ya mama.
Ah. One love kaka. Hilo limeisha. Amani tele. Hata usiwaze. Tupo pamoja na wewe.
Ndio hilo.
Na mimi naenda ndani kwa mama.
Ngoja unaniambia mimi? Si uende.
Ndiyo naenda sasa, kwani naenda.
Nimekuzuia si uende. Ha? Wewe vipi?
Tupate sisi.
Ni watoto mtakuja kuniwaya na nyie mna mchongo gani tena?
Mama, unakumbuka ule uchungu wako wa kwanza? Unakumbuka? Msomee kesi.
Mama ukumbuki Aprili 15.
Mhm. Imefanya nini Aprili 15? Kwani ndo leo?
Mama, ishu yenu imevuma. Kinachofuatia hapa, fata mchongo wetu.
Kaje?
Nzuri tu.
Ndo unarudi kutoka kazini?
Alafu nitokako ni kwema mama.
Haya, mimi niko hapa nimejipumzisha kidogo, naona kichwa kinanisumbua.
Sasa mama, mbona taa umeweka ukutani? Umeweka juu ya bodi.
Vurugu za ndugu yako Mdudu, ukasema hapo ndo itapendeza kukaa.
Okay, sawa mamangu, niko nabadilisha nguo.
Haya baba.
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo, naona ndo umerudisha.
Na mbona vyombo umevisambaza pale nje?
Nimeviosha ndo naenda kuvichukua.
Na mnanijua mimi ni master plan. Hichi hapa kitakaa hapa. Alafu hii hapa nitaiweka hapa. Alafu dada utatoka hapo utaenda ukaa hapa. Wakati kaka ananifokea fokea hapo. Leta hayo maji. Nitaweka hapa maji. Alafu naenda na hii hapa. Najua wote mnaijua hii vizuri. Hii dude hii itakaa hapa. Alafu hivi hapa nitavichukua nitaondoka navyo hivi. Ondoka navyo.
Ujinga gani mnaleta?
Nini? Bora hata kaka umekuja. Ni Mdudu huyo.
Mbona mama kalala hapa? Mdudu.
Kazi ya Mdudu hiyo. Ndio kazi yake.
Mama. Mdudu. Ina maana umekosa uvumilivu? Yaani umeona umalize kabisa mama. Umekosa ustahimilivu kabisa Mdudu. Mama. Mama.
Mama.
Basi mama.
Mama.
Acha unafiki mdogo wangu. Huwezi kutetea mchezo kutupotezea kalamu alafu natusaidia kutafuta. Acha habari zako. Basi mama. Le. Le. Le.
Kaka, happy birthday to
Kaka, kaka.
Mama. Mama. Nini? Nini kimekupata?
Kaka mama.
Kaka.
Mama. Mama. Wiwi. Kaka. Kaka. Mama, nini kimekupata? Nini mamangu? Mama. Mama. Wiwi. Kaka. Kaka. Mama.
Mama.
Mama. Nini?
Huu mchongo wa nani?
Mimi sijui, atakuwa mama mwenyewe.
Mama, amka basi.
Mama.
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 Mama, nini kime?
Mama.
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 Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama pole mamangu, mama pole.
Mama, hivyo.
Mama hapana. Mama.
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 Kaka, leta maji basi.
Mama.
Leta maji kaka.
Mamangu.
Kaka, leta mama, mama, mama.
Mamangu. Mama.
Mama. Kaka, labda maji basi anywe. Mama.
Mama.
Mama, kaka.
Mama.
Kaka, maji basi leta.
Mama.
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 Mama, mama, nini shida? Mama. Mama. Kaka.
Wanangu. Wanangu. Umoja, upendo ndio msingi mkuu wa familia wanangu. Mdudu mwanangu.
Mama.
Kuwa makini baba.
Mama.
Mama.
Usiseme hivyo mama. Mama, nini tena mama?
Bwana atunze ndugu zako.
Mama.
Mama. Mama.
Mapema mama.
Mama. Mama.
Hapana mama. Mama. Mama amka. Mama, mama amka. Hapana. Hapana mama, hapana. Mama. Ah. Mama, hapana, mapema mno mama. Ah. Mama.
Mama, ni kweli. Mama, ni kweli. Mama. Mama, ni kweli.
Mama, tuangalie watoto wako mama.
Mama, kweli umeniacha mimi? Mama, umeniacha kweli?
Mama. Mama. Mama.
Jamani, kuna mambo yanasikitisha, japo tumejifunza, lakini da, kuna mambo yanasikitisha duniani jamani. Da. Asanteni sana ndugu zangu watazamaji kwa kuwa pamoja nasi toka tunaanza. Tulikuwa tumejifunza vitu vingi, japo story ya leo imekuwa ikisisimua sana, lakini usisahau kuendelea kwa pamoja na sisi katika chaneli yetu ya Mbegu TV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu na matangazo yetu. Tukutane siku nyingine tena. Usisahau kwamba nimependezeshwa na Heritage Beauty. Karibu sana, bye.